Ujinga wasi. Kapita hapa hapa. Nani?
Dada. Samani. Habari yako?
Salama. Mbona unaniinamia hivyo?
Ah, si ili tulingane. Nisije nikaonyesha dharau. Sasa samani, mi bwana nimefukuzwa kazi kwa uzembe wangu, nisiwe muongo. Lakini nataka nifanye chini juu nirudi kazini. Naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba ujifanye dada yangu twende tupite pale. Bosi najua atakutamani ila nirudishe kazini.
Unanichekesha. Kunisimamisha kote kumbe ndo nataka uniambie wewe utumbo. Yaani mimi niache kazi zangu nikusindikize wewe kazini kwako ili
Wewe unapita wapi? Basi niwe nyuma nyuma yako tu, yajue tu, ila wewe utembee tu uende, mimi niwe najisifia tu kwa nyuma. Nisaidie kwa hilo dadangu, pita tu.
Jamaa wawili wakikutana wanatoana akili, sina wajua wa jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sina wajua Steve na Ndaro.
Sawa sister, baadaye basi. Dada yangu mkubwa mwenyewe. Ndaro. Nimesahau waya wangu wa type C, hujanionea hapa.
Type C? Sijaona. Alafu wewe mjinga eti dada yangu mkubwa na dada kama yule.
Wewe bwana, sina shida kuongea na wewe bwana. Naomba mfuata waya wangu tu basi. Bosi yuko wapi kwani?
Bosi hayupo, ameenda nyumbani. Alipigiwa simu, sio ameenda nyumbani, sio ameenda kwenye vikao vyake, sijaelewa. Alipigiwa simu.
Naenda kwa mganga na ndugu yangu kitakacho kukuta. Na dawa inafanya kazi kwa mtu aliyemfanyia mtu ubaya. Wewe umenichuza, nilikuwa sina hata mpango, unaniambia niongee na bosi, ongea hivi na hivi. Wewe umebaki. Mimi
Steve, mimi nakushauri. Tafuta watu wa busara utasikilizwa. Unakuja wewe wetu unategemea mimi nikaongea na bosi, mimi nitamwambia nini? Tafuta watu wa busara waje ongee naye. Hata kama busara ndo hao mademu nawapitisha hapa sawa.
Oh, Steve na Ndaro.
Ndaro! Ndaro! Haya bwana. Steve, acha ujinga wasi. Kapita hapa hapa. Nani?